Wamechoma moto. We, sijajua nani na nani, majina yao ndo sijawatambua, ila nimesikia tu watu wawili Hata huyo mtu mwenyewe huyo jina linanifika lakini silikumbuki vizuri, ila nahisi kama namjua mjua hivi.
Sasa nani? Kwa nani? Mwizi? Eti nyie akina dada siwaelewi vizuri, kuna wezi wamechoma kijiji cha pili.
Eh? Ndio. Kwani wewe ufahamu?
Wawili. Haina jinsi, hiyo ndio dawa ya mwizi, dawa ya uchoma moto.
Ndio, ni kweli kabisa, ili wakomeshwe mpaka wezi yote duniani hapa waishe, sababu yani wanatuchanganya sana.
Kweli wamechoma.
Na hisi jana amebiwa huko, na hisi hata kesho atakuja kwangu mimi. Kwa walipodhibitiwa tutaheshimiana hapa duniani.
Wamechoma moto? Hamna namna, hiyo ndio dawa yao.
Ndio dada.
Sina raha mimi mwenzenu, wa kuongea nao hakuna. Wenzangu wote furaha, mimi peke yangu huzuni. Sina raha mimi mwenzenu, wa kuongea nao hakuna. Wenzangu wote furaha, mimi peke yangu huzuni. Sina raha mimi jamani, wa kuongea nao hakuna. Wenzangu wote furaha, mimi peke yangu huzuni. Sina raha mimi jamani, kuongea nao sina. Wenzangu wote furaha.
Mama,
Mwanangu,
karatasi nimekuta ndani, sijui katoa nani.
karatasi?
Ndiyo.
Hebu leta.
Mpendwa mke wangu, ni mimi mumeo Mashaka. Nimeshindwa kuvumilia na hii hali ngumu ya maisha ya hapa nyumbani, ya kula kutwa mara moja na wanangu kukosa mahitaji ya msingi kama vile sare na michango mingine ya taaluma. Hivyo nimeona bora niende mjini kupunguza huu ugumu wa maisha. Najua na kuacha katika wakati mgumu sana mke wangu. Pole sana mke wangu, Mungu atawabariki. Ni mimi mumeo Mashaka.
Mama, unalia nini mama?
Shida mwanangu. Acha nilie mama yako. Naumia, naumia mama.
Basi kelele.
Hapana mwanangu. Shida. Baba yako ametutoroka.
Ametoroka?
Mwanangu, maisha yenyewe magumu kama haya. Shida. Angalia hapa penyewe anapona kisamvu mwanangu.
Basi nyamaza, atarudi.
Hapana mwanangu, farasi mnyamazi kirahisi. Shida. Babako alikuwa anatafuta hela inatusaidia kununua unga. Mimi naingia shambani natafuta kisamvu mwanangu.
Ah, afadhali shemeji yangu nimekuona.
Vipi?
Safi, vipi hali?
Safi za leo?
Salama tu, afya?
Salama, uko poa?
Mimi amani ipo.
Eh.
Vipi mwamko?
Salama.
Hivi kwani mimi brother kuna swala alinipigia simu akanielekeza.
Eh.
Wale wahi kukupa ile swala?
Swala gani?
Brother mimi aliniambia kama ameoa mke mwingine huko town. Sijui wewe.
Ameoa?
Ndio.
Hajanipa mimi taarifa hizi.
Hajakupa taarifa?
Eh.
Ina maana uwasiliani naye kwenye simu?
Kila siku nawasiliana ila hajawahi kunipa hiyo taarifa.
No.
Eh.
Mbona mtihani? Sasa wewe mimi kuna kitu naye nakiwaza kwamba kuna kitu tunahitaji mimi na wewe tukifanye.
Eh. Nini? Kitu gani?
Shemeji, unajua hii ni dunia. Na kama dunia kuna mambo mengi yanafanyika, mengi ya siri.
Ndio.
Ina maana mimi nahitaji hili swala tulifanye la siri na sisi tuliingize moja katika vitu vya siri kwenye dunia yetu.
Nini tena?
Hivi ninachokiomba mimi, kama hutojali, kama una siri, ila mimi naamini wewe shemeji yangu una siri bwana.
Ndio mimi nasi.
Mimi nahitaji shemeji uwe mchumba wangu.
Mchumba wako?
Ndio.
Sasa mimi na mume wangu.
Unajua nini? Yeye kwanza ameonyesha hali ya usaliti. Ameenda mjini.
Siwezi kuamini kama amenisaliti au hajanisaliti.
Nitakuelekeza mimi kila kitu. Yaani hiyo mipango itakaa sawa. Ila ninachokuomba wewe nielewe mimi ninachokuambia.
Nini tena shemeji?
Shemeji?
Mimi tunavyoheshimiana na wewe. Itakuwa vigumu lakini
Hakuna cha shemeji usigune. Yaani hivyo vitu vipo wala hakuna cha ugumu hapo. Sisi watu wazima bwana.
Jamani. Basi usijali shemeji yangu.
Mimi ninachokihitaji kama wewe utafikiria, itakuja itoke siku nitakupanga kila kitu kitakuwa sawa.
Ndio.
Umeelewa? Kwa sababu ukiangalia yule anaenda tu kule mjini, mambo yake msi unajua hivyo.
Ndio.
Mimi ninachokihitaji kwamba uje wewe upate mtu ambaye anakupenda, kwa sababu sio kila siku anakuja kwako anafuata kama labda mtu wa weekend.
Kweli utanipenda au ni maneno tu ambayo
Yaani hapo ninapoongea mimi moyo wangu sijui nikwambiaje, ningekuwa kwa kitabu nimeshaufunua usome shemu.
Kweli shemeji, kweli.
Yaani hiyo sio nyimbo, hii ninachokwambia hii ni serious na tupo kwenye movie hapa, tunachokiongea mimi kutoka moyoni.
Basi shemeji, mimi nimekukubali.
Umeikubali? Sasa shemeji, ili ujue kabisa kwamba mimi nahitaji nikupe vitu vizuri ninachokuelekeza, sababu wale watu wanapendaga vitu pia na busu sijui hapa na hapa. Mimi leo nataka nionyeshe mfumo mwingine wa busu. Hata siku nikikutana na wewe utajua kabisa kwamba shemeji ameniletea vitu adimu.
Ndio shemeji.
Unaona, hebu kwanza ni kiss kwanza huku. Yaani shemeji, mimi vitu ndio vitu napenda, na maana leo nihakikishia huu mlima na ubomoa mwenyewe kwa lungu langu.
Mwenye usijali, uje tu nyumbani kule kwa sababu ule si hayupo.
Ndio.
Wewe ikifika saa tatu tatu wewe njoo utanikuta.
Basi usiwaze shemeji.
Mimi nitakaa nje hapo nakusubiria.
Basi wala usiwaze.
Haya. Haya shemeji.
Ila usijali bwana.
Uje saa tatu tatu utanikuta nyumbani pale.
Usihofu, mimi nahitaji kabisa mzigo wote niubomoe mwenyewe kwa lungu langu.
Basi usijali shemeji yangu.
Nataka niwahakikishie kwamba Mlimanjaro unabomolewa kwa lungu tu la mkononi.
Haya.
Sawa, safari njema. Na subiri kidogo hela ya chai.
Shemeji, shemeji. Shemeji.
Be shemeji yangu.
Hey, hivi safi vipi hali?
Vipi shemeji? Poa mzima?
Ah, safi tu. Shemeji, mimi nina mazungumzo na wewe.
Be. Mazungumzo gani shemeji yangu?
Kwani tangia ameondoka rafiki yangu vipi, kuna mawasiliano yoyote amekupigia?
Da, hakuna mawasiliano yoyote. Kwani wewe umekutafuta?
Mimi hajanitafuta. Isipokuwa kuna siku nilikuwa nimewatafuta wale hawapatikani. Unaona, sasa mimi nikawa nimekaa nafikiria muda wote hawapatikani. Nafikiria jinsi unavyoishi pale nyumbani. Kwa hiyo nikawa nahitaji mimi niwe karibu na wewe, yani kama mchumba wangu hivi. Kwa hiyo sasa nilihitaji nikufanyie vitu kama hivi ili nikusaidie kutokana na hali unayoishi shemeji yangu.
Hapana shemeji yangu.
Shemeji, usipende kufikiria ahadi za zamani, sababu hata ahadi hizo wapo mitume waliokiana ahadi lakini hazikutimia. Mimi ninachokihitaji ni kutoa wewe katika hali hii kidogo, nikusaidie ile harakana ya uchumvi ule unapata.
Hapana shemeji yangu, mume wangu kwani nampenda sana.
Kwa hiyo shemeji, tatizo linakuwa nini? Hivyo unahisi anavyoenda huko yeye yuko peke yake tu? Kwanza shemeji, jitazame. Wewe umebarikiwa, umekuwa mzuri, lakini amekutafuna leo anakuachia mifupa hii. Alivyo na hakuna maana, yeye ndo anaamua kwenda mjini. Wewe ujifikiri kama yeye ameamua kukunyanyasa wewe mwishoni.
Hapana shemeji.
Du. Hivi shemeji, mbona unakuwa hivyo? Au kuna kitu nimewahi kukosea? Yale ya nyuma yatufanye yaishe. Mimi nakuomba shemu, usifanye hivyo.
Hapana shemeji yangu, nampenda sana mume wangu.
Mimi sikatai, hata kupendana huko ndo kupo hivyo ndo hivyo, lakini sio kwamba ufanye moja kwa moja, kwani yeye ndo amekuwa wa kwanza kwako shemu.
Sitafikiria, sitafanya chochote. Nasema hapana.
Ila usiongee neno la mwisho. Hivyo shemeji, jaribu kufikiria fikiria.
Hapana shemeji.
Hamna shemu, si unajua.
Hapana.
Usipoteze bahati yako hii shemeji.
Nashukuru kwa kuitikia wito wangu. Karibu.
Asante.
Ningependa nikuulize, sijui unapenda kutumia kinywaji gani?
Mi maji tu, maji tu, nahitaji maji tu yananitosha, maji kama maji.
Wina, lete maji, kuna mgeni.
Naam blaza. Haya.
Na sisi tupo.
Haya maji.
Karibu kinywaji.
Haya, asante.
Naombi kwako. Naomba tutumie jinsia, na maana jinsia zenyewe.
Sijakuelewa umaanisha nini? Yaani hivyo vitendawili vyako unaongea mimi hata sikuelewi.
Yaani napenda uwe mke wangu, nataka uwe mke wangu, miliki humu ndani. Kwa sababu hakuna mtu.
Kweli?
Nakaa uhuru mimi na kakaangu wa kazi tu.
Ndio, yaani mimi hapa niwe mke wako?
Wewe uwe mke wangu, nataka uwe mke wangu. Ili na mimi ninapofika niwe ninajisikia nimekuja nyumbani napokelewa.
Kweli kabisa unataka kunioa yani?
Kabisa.
Hii jamani, nyumba yako nzuri. Kwa hiyo mazingira yote haya nitakuwa nina usikawi kama mama mwenye nyumba.
Mazingira yote itakuwa na miliki wewe kama mama mwenye nyumba, endapo utanikubalia tu ili ombi langu kwako.
Basi sawa, nyumba vizuri. Basi nashukuru. Siku zote hamna vitu kama hivi.
Basi nataka nibadilishe hadi mazingira ya kwenu yawe kama kwako eh.
Kweli? Si nyumbani tunakaga tu chini, tunatandikaga mikeka, unasukasuka na miti miti ndio tunakaa.
Basi usijali, wewe ondoa hofu. Wina, hebu njoo uondoe glasi.
Naam blaza. Haya, nimekuelewa.
Basi sawa, mimi nimekukubalia yani kama kweli unataka kunioa, kama unanipenda naomba yani ufanye hivi sababu yani mwenyewe mazingira ndo kama hivyo yani.
Basi usijali kwa hilo. Ondoa shaka kabisa.
Kwa hiyo ndio mnahitaji?
Hiyo TV tu, TV. Sasa hadi ma TV huko kwenu adimu.
Siku hata hamna ma TV wala video wala nini. Tunasikilizaga kwenye redio, baba kanunua ile redio anaifanya hivi.
Basi usijali, kwa kuwa uko na mimi hivyo vyote vitapatikana baby.
Kweli?
Kweli kabisa.
Basi sawa, mimi nimekubali. Unajua bibi nakupenda mpaka basi, yani nafurahi sana kuwa na wewe.
Kweli. Basi usijali kweli.
Nakupenda.
Wina, hebu njoo uje unamtembeza mtembeza, angalia mazingira ndani huko.
Naam blaza. Haya, poa, nimekuelewa.
Nakupenda mpaka basi.
Au sio? Nashukuru kusikia hivyo.
Karibu nyumbani, jisikia uko huru, hapa ndo nyumbani, yaani huku kote.
Haya, asante.
Wewe mwanamume mbona hamki? Tangia muda tu mimi naenda kwa majirani. Wewe mwanaume? Mwanaume? Baby. Vipi? Baby. Baby.
Sijaua jamani.
Sijaua jamani. Hapana, hapana, hapana. Twende dada ukafike mguuni. Hapana, usilie. Hapana, twende.
Jamani, sijaua mimi.
Usilie, tulia, tulia kwanza. Acha vurugu.
Mashine twendeni tukauze maandazi. Twendeni mwanangu. Ndiyo mwanangu. Twendeni tukauze.
Yaani ukiuza maandazi kesho hela. Mama, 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 mama. Mazika juzi juzi tu huyu. Mama, mama.
Ah, mama!
Bora ningekusikiliza mke wangu. Bwana Mgosi ameniponza sana. Aliniambia tuende mjini, lakini ilikuwa kama mipango.
Sala haina shida. Poa.
Fikiria kidogo, nimefikiria basi nitakupa jibu.
Hiyo ndo akili. Blaza. Ona nawe.
Sina.
Ona nawe. Unasema kwenda kulala kule. Sasa ateke posi.
Ah, wewe.
Kwa nini?
Wewe ukijua na kijiji sasa tunakupasia hata lini?
Atajua nani?
Wana kijiji.
Hii issue mwanangu.
Ah, wewe shugani mwanangu, hiyo ndo niletea.
Ah, huo ndo mchongo mwanangu. Mimi unavyoniona ndo niko hivyo.
Mi sio tabia yangu hiyo.
Sasa ndo hivyo mwanangu.
Ah, wewe bwana.
Una nauli?
Sina nauli.
Sehemu ya kufikia unayo?
Sina.
Sasa nini? Mchongo ndo uko hivyo.
Lakini rafiki yangu, mbona kazi hatari sana hiyo?
Wewe kazi gani mwanangu? Wote unaona ndo hivyo hivyo, maisha ndo hivyo ilivyo.
Tunafanyaje sasa?
Tunapiga issue. Sasa mwanangu, hapa mchongo uko hivi. Unaona? Hapa tunaondoka hapa tunaenda. Kwa sasa tukitoka hapo tunaenda msituni. Baada ya msituni jioni usiku kabisa. Tunarudi tena tunachukua mbuzi tunasepa.
Kweli.
Yaani mchongo ndio uko hivyo mwanangu.
Kwamba leo tunaenda kukaa msituni.
Leo tunaenda kwa msituni nini? Usiku. Tunarudi so watu watavyojuwa sisi hapa tushatoka. Unaona kumbe bado tupo. Unaona baada ya kuchukua mbuzi tunafanya tunasepa. Basi poa. Huo ndio mchongo.
Mke wangu na wanangu, na hii ni nafasi yangu ya mwisho, nawapenda na ninaomba muishi kwa amani. Hii ndo hatima yangu.